Vipi? Mbona unaongelea kama unajua sana?
Dadangu.
Eh?
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Farida Mbayo.
Wewe mwenyewe Farida Mbaruk, sikiliza Farida. Farida, mimi nataka nikupe challenge. Kama unamjua huyu mtu na ukinitajia karakta zake mimi na kununulia chochote humu ndani.
Mtu gani?
Huyu hapa unamjua?
Ah, Babi. Babi Shelly.
Unamjua?
Ah, I think namuonaga IG.
Unamuonaje wewe unavyomuonaga je, unamuonaje?
Namuona ni mdada ambaye ni wale wadada wadangaji kwa sababu anaishi maisha expensive, yani tofauti na jinsi yani anavyotakiwa kuwa.
Wewe unaona kama ni mdanganyi?
Wewe huwezi kila wiki anasafiri anaenda Zanzibar anapanda ndege, kila siku namuona kwa Jonijo, tena sio wigi ya 200,000, 300,000. Anafanya kazi gani na kazi anayofanya haieleweki.
Mimi najua ana nini, ana Babylon Corner.
Hata wewe ukifungua sehemu ya shisha itakuingizia hela kama anazopata yeye.
Kwamba anafanya matumizi makubwa kuliko hela anayo.
Kwa sababu shisha inaweza kaba 20,000, 30,000.
Sasa si ana hela. Si watu wanakuja wengi.
Yeye anaishi maisha expensive sana. Saa nyingine kuna mubaba huko mgodini huko.
Mimi nikisema anakuwa na wateja wengi je?
Kwa wateja wengi naweza kukataa kwa sababu sasa hivi watu wengi wanauza shisha.
Vipi? Mbona unaongelea kama unajua sana?
Mimi nimeongea ukweli, sijakosea.
Umeongea nini? Yaani mimi nakufahamu wewe.
Wewe ni mchonganishi sana.
Mimi nimefanya nini jamani?
Wewe unaniuliza vitu kumbe mtu yupo nyuma yangu.
Mimi nilikuwa tu nakuuliza, sikutegemea tabia.
Na umeniharibia siku kaka.
Nakuharibiaje siku sasa wakati unaongelea maisha ya mtu unayemjua?
Mtamalizana wenyewe.